Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Tanzania atangaza shughuli za kisiasa kuanza rasmi kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Mpinzani maarufu wa Uganda Bobi Wine aunda chama chake kabla ya uchaguzi mkuu Januari mwakani. Rais wa DRC atangaza kufunguliwa shughuli za kiuchumi baada ya kukamilika miezi minne ya masharti ya COVID-19. Ni wakati mwingine, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Wakati Tanzania ikijiandaa kufanya uchaguzi mkuu tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu wa 2020, Rais wa nchi hiyo John Magufuli ametangaza kuruhusu shughuli za kisiasa kuanza rasmi, huku akitoa rai kwa vyombo vya dola na vyama vya siasa kuhakikisha shughuli zote zinakuwa za amani, utulivu na staha.
Tumie nguvu mahali ambapo lakini niwaombe na ninyi wachokoze, wameingia kwenye vitabu.
Mapema leo akifungua jengo la ofisi mpya ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini humo katika jiji la Dodoma, Magufuli ameeleza kuwa baada ya tume kutangaza rasmi tarehe ya kuanza kampeni ambayo ni 28 mwezi wa Agosti, uwanja sasa uko huru.
Na sasa uwanja uko huru. Mheshimiwa Jaji ameshaeleza hapa, wameshatangaza ratiba. Huu ndio wakati wa kujinadi. Huu ndio wakati wa kupiga maneno ya siasa. Baada ya hapo, yule atakayeshinda tunaanza kazi. Siasa zinabaki bungeni na kwenye halmashauri za wilaya. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni ruksa.
Ya uchaguzi mwaka huu itakuwa ni siku ya Jumatano, tofauti na miaka mingine ambapo tarehe ya uchaguzi iliangukia siku ya Jumapili. Kufuatia mabadiliko hayo, serikali imeeleza kuwa siku hiyo itatangazwa kuwa ni siku ya mapumziko ili kutoa fursa kwa wananchi kushiriki kupiga kura kuwachagua viongozi wao. Serikali ya Tanzania ilipiga marufuku shughuli za kisiasa mara tu baada ya uchaguzi wa mwaka 2015, amri iliyotatiza vyama vya upinzani kuendesha shughuli zake ikiwa ni pamoja na mikutano ya hadhara. Katika habari nyingine, makundi ya watu wamemiminika katika mitaa ya DRC kwenye mji mkuu wa Kinshasa jana usiku baada ya Rais Felix Tshisekedi kutangaza kukamilika kwa miezi minne ya masharti ya COVID-19. Katika hotuba kwenye televisheni, Rais Tshisekedi alitangaza ratiba ya kufungua shughuli za kiuchumi ikiwemo benki, maduka, migahawa na nyumba za starehe kuanzia leo. Usafiri wa umma, mikusanyiko ya watu, mikutano na sherehe pia vimeruhusiwa. Shule na vyuo vikuu na taasisi nyingine za elimu vitafunguliwa Agosti 3, wakati nyumba za ibada, viwanja vya michezo, viwanja vya ndege na mipaka ya kimataifa vitafunguliwa kuanzia Agosti 15. Hali ya dharura ilitangazwa Machi 24 mwaka huu baada ya kuthibitishwa kesi za korona nchini DRC. Nchi hiyo imeripoti kushuka kwa kesi za maambukizi katika wiki mbili zilizopita. Hadi sasa ina kesi 8543 na vifo 196. Mwandishi wetu Austere Malivika kutoka Goma amezungumza na baadhi ya wananchi wa DRC ili kutaka kujua maoni yao kuhusiana na hotuba hiyo ya rais.
Tunajisikia mzuri, lakini tunasema asante kwa rais kwa ile hatua ambayo amekamata na ile ambayo amesema ingine ambayo tunakuwa nao besoin ni kufungula kanisa na masomo, maana tunabebaka watu ya kwenda kukanisa, tunabeba watu ya kwenda ku masomo, ile nayo tunachunga ku ile hatua, ku ile date yenye amesema, tunachunga tuone vile atafungula.
Ugonjwa huu wa coronavirus ndio ni mkali na unaua watu wengi na umeangamiza dunia, lakini haibidi juu ya ugonjwa huu tusimamishe maisha ya binadamu hapa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo uchumi unazorota. Na sasa tukiendelea kufungia watu, tukiendelea kuambia watu wasifanye makazi ama wasiende huku na kule kwa kutafutisha maisha, tutaenda kuacha hao watu wanakufa.
Unajua kama tangu mipango ya kuweza kusimamisha kazi, shule na kadhalika juu ya coronavirus, raia wamekuwa kama wafungwa, Na vile hiyo mambo iliweza kugusa hata uchumi ya nchi yetu Kongo. Tunakuwa na shida sana kwa ngambo ya kiuchumi. Serikali haijue italipa wafanyakazi namna gani, italipa askari, jeshi, polisi namna gani.
Mpinzani wa Uganda Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine ameanzisha chama chake cha National Platform Party kabla ya uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka ujao. Bobi Wine amesema chama hicho kitakuwa sehemu ya vuguvugu lake la People's Power Movement. Aliwahi kutangaza azma yake ya kugombea urais. Uganda inatarajiwa kufanya uchaguzi mkuu mapema mwakani ambapo Rais Yoweri Museveni aliyoko madarakani atawania tena muhula wa 6. Hata hivyo, tume ya uchaguzi imepiga marufuku kufanya kampeni za hadharani kwa sababu ya maambukizi ya virusi vya korona.
Ethiopia, Misri na Sudan zimekubaliana kuanza tena mazungumzo kuhusu mpango wa Ethiopia kujaza maji kwenye bwawa lake la Grand Renaissance kwenye mto Nile. Makubaliano hayo yamepatikana kupitia mkutano kwa njia ya mtandao uliohusisha wawakilishi wa nchi hizo tatu, Umoja wa Afrika na kuongozwa na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Mradi huo wa uzalishaji wa umeme wa Ethiopia umesababisha mvutano mkubwa tangu bwawa la Grand Renaissance lilipoanza kujengwa mwaka 2011. Ethiopia ina matumaini kwamba mradi huo wenye uwezo wa kuzalisha megawati 6,000 za umeme utasaidia sana katika ukuaji wa uchumi wake, lakini Misri na Sudan zinasema mradi huo utapunguza kiwango cha maji kwa kiasi kikubwa sana kwenye mto Nile ambao ni tegemeo kubwa kwa shughuli za kilimo katika nchi hizo. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ameambia mkutano huo kwamba tayari bwawa hilo limeanza kujaa maji kutokana na mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha. Ndege ya kubeba mizigo ya shirika la Ethiopian Airlines imeshika moto wakati ikipakiwa mizigo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Shanghai Pudong. Taarifa ya shirika hilo inasema kwamba moto umezimwa kabla ya kuteketeza ndege hiyo na kwamba hakuna mtu amejeruhiwa. Chanzo cha moto huo bado kinachunguzwa. Ndege hiyo ilikuwa inapakia mizigo kusafirisha kutoka Shanghai hadi Sao Paulo, Santiago. Ndege zilizokuwa zimepangiwa kutua katika uwanja huo wa ndege wa Shanghai Pudong zimeelekezwa na kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Shanghai Hongqiao. Serikali ya Zimbabwe imetangaza amri ya watu kukaa nyumbani usiku kufuatia ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona. Amri hiyo inaanza kutekelezwa leo kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi. Watu wote ambao hawafanyi kazi za lazima wanatakiwa kusalia nyumbani saa zote hata mchana na kuruhusiwa tu kuondoka nyumbani iwapo wanaenda madukani kununua vitu muhimu kama chakula ama kutafuta matibabu hospitalini. Shughuli za kawaida zitafunguliwa kati ya saa 2 asubuhi na saa 9 alasiri. Katika hotuba kwa taifa, Rais Emmerson Mnangagwa amesema kwamba hatua kali zinastahili kuchukuliwa ili kupambana na virusi hivyo, akiongezea kwamba yeyote atakayevunja amri hizo za serikali atakamatwa na kushtakiwa. Watu 1820 wamethibitisha kuambukizwa virusi vya korona na 26 kufariki nchini Zimbabwe, ambayo mfumo wake wa afya umekuwa ukipitia changamoto nyingi kwa miaka mingi. Wizara ya Afya Madagaskar imeomba msaada wa dharura kutoka kwa mashirika ya msaada na taasisi za afya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona yanayoongezeka kwa kasi sana nchini humo. Vyombo vya habari nchini humo vinaripoti kwamba maambukizi ya virusi vya korona yameongezeka katika sehemu kadhaa za Madagaskar, hasa katika mji mkuu wa Antananarivo. Kuna ripoti kwamba hospitali za umma nchini Madagaskar zimejaa wagonjwa wa korona kuzidi uwezo wake, maafisa wakisema watahudumia wagonjwa walio katika hali mbaya sana pekee. Watu 7,000 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona katika nchi hiyo ya kisiwa. Madagaskar ilitangaza kupata dawa ya mitishamba ya kutibu virusi vya korona ambayo iliagizwa na nchi kadhaa za Afrika. Shughuli za kawaida zimesitishwa nchini humo na watu kuamriwa kukaa nyumbani huku maambukizi yakiendelea kuongezeka. Na polisi nchini Israeli wamewatawanya darzeni ya waandamanaji waliokuwa wameziba barabara karibu na majengo ya bunge wakipinga mswada ambao unalenga kuipatia serikali nguvu nyingi katika kutekeleza mikakati ya kupambana na maambukizi ya virusi vya korona. Waandamanaji hao waliokuwa wamevaa barakoa walipaza sauti za kupinga mswada huo na kulala barabarani kabla ya kutimuliwa na polisi.
Waandamanaji walijikusanya nje ya makao ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu jana Jumanne wakipinga namna anavyoshughulikia maambukizi ya virusi vya korona yanayoendelea kuongezeka nchini humo. Waandamanaji pia wanamshutumu Netanyahu kwa ufisadi, madai ambayo amepinga.
Unaendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo. Na wachambuzi wa Marekani wanasema kwamba Rais Donald Trump analazimika kubadilisha msimamo wake na kuwataka Wamarekani kuvaa barakoa baada ya kuona kuwa anashindwa katika kura za maoni na mpinzani wake Joe Biden kuelekea katika uchaguzi mkuu mwaka huu. Harrison Kamau anasoma taarifa kamili.
Kulingana na utafiti wa hivi karibuni kutoka kwa kampuni ya kukusanya maoni ya Pew, ni Wamarekani asilimia 65 pekee ambao huvaa barakoa wakati wakiwa kwenye maeneo ya umma kama vile madukani au kwenye biashara. Baada ya miezi kadhaa ya kupuuzia umuhimu wa kuvaa barakoa, Trump awali wiki hii kupitia ujumbe wa Twitter amesema kuwa kuvaa barakoa kunaonyesha uzalendo wakati akiweka picha yake akiivalia barakoa. Jana Jumanne, kwa mara nyingine amehimiza umuhimu wa kuvaa barakoa.
To Walter Reed Hospital the other day. I have the mask right here, and I carry it, and I will use it gladly.
Sasa hivi mimi ninayo barakoa yangu ambayo ninaibeba kila niendapo na kuitumia bila shida.
No problem. And I've said that. I say, if you can use the mask when you can use the mask, if you're when you can use the mask, if you're close to each other, if you're in a group, I would put it on if you were in a group.
Nahimiza umuhimu wa kuvaa barakoa wakati ukikaribiana na mwenzako au ukiwa kwenye kundi la watu.
Mwezi Aprili, kituo cha kitaifa cha kudhibiti magonjwa na kuzuia maambukizi hapa Marekani CDC kilibatilisha msimamo wake wa awali na kusema kuwa sasa Wamarekani wote wanahitajika kuvaa barakoa na sio wahudumu wa afya pekee kama ilivyokuwa imeelezwa muda mfupi baada ya janga kutokea. Hata hivyo, Rais Trump hakuwa akivalia akiwa mbele ya umma hadi mapema mwezi huu. Alikuwa pia amekwepa kuhimiza umuhimu wa kutumia barakoa akisema anaheshimu uhuru wa watu kujiamulia mambo yao.
Well, the world is suffering very badly, but the fact is that many countries
Uchunguzi wa maoni ya hivi karibuni uliofanywa na shirika la habari la ABC pamoja na gazeti la Washington Post unaonyesha kuwa asilimia 64 ya Wamarekani hawajaridhishwa na namna Trump alivyochukulia janga hilo. Norman Ornstein ni msomi kutoka taasisi ya American Enterprise na anasema kuwa msimamo wa Trump unaonekana kusababisha matatizo.
That it's creating even more problems for him as the pandemic flares, including now in areas where Republican governors have taken his
Msimamo huo unasababisha matatizo zaidi kwake yeye wakati janga likiendelea kuenea. Hata hivi sasa kwenye maeneo ambapo magavana wa Republican walifuata msimamo wake na kufungua tena shughuli za kawaida, na sasa matokeo yake ni ongezeko kubwa la kasi ya maambukizi, swala ambalo linafanya kazi yake kuwa ngumu zaidi.
cues, opened things up, and now they're starting to see terrible problems with the pandemic. And that makes his job much harder.
Kufikia sasa, Marekani imeshuhudia zaidi ya watu milioni 3.8 walioambukizwa na COVID-19 na vifo zaidi ya 140,000, wakati takwimu za hivi karibuni kutoka kwa CDC zikionyesha kuwa idadi hiyo huenda ikawa kubwa maradufu. Ingawa utawala unasema kuwa ongezeko la idadi ya maambukizi ni kutokana na kuongezwa kwa upimaji, wataalamu wanakosoa dhana hiyo kutokana na sera mbovu za kitaifa katika kukabiliana na janga hilo. William Schaffner ni mtaalamu wa majanga ya magonjwa kutoka chuo kikuu cha Vanderbilt.
The countries that have done well have had a clear national policy.
Mataifa yaliyofaulu katika kudhibiti maambukizi yalikuwa na sera wazi za kitaifa zinazozingatia afya ya watu wake.
Put the public health out front. Political leadership has assisted the public health people.
Viongozi wa kisiasa walishirikiana na wahudumu wa afya katika kueneza ujumbe wa kujiepusha na maambukizi.
They have had consistent, clear messages to the population.
Watu walieleweshwa kuhusu umuhimu wa kujikinga na walifuata maagizo.
The population understands what the program is, and they listen and cooperate.
Hiyo ilikuwa mbinu iliyoleta ushindi mkubwa, kinyume na magavana walivyoachiwa kufanya maamuzi yao hapa Marekani.
That's a formula for success.
Licha ya ongezeko kubwa la maambukizi, Wamarekani wameendelea kufurika kwenye maeneo ya mapumziko mnamo kipindi hichi cha majira ya joto. Majimbo tofauti yana sheria tofauti kuhusiana na kujikinga na maambukizi, wakati pendekezo la serikali kuu la kuvalia barakoa pamoja na kufunguliwa kwa uchumi likifanywa kwa hiari kwenye majimbo tofauti. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Shukran Harrison Kamau kwa taarifa hiyo kutoka hapo Silver Spring, Maryland. Kesi za maambukizi ya virusi vya korona zimevuka na kufikia milioni 15 leo duniani kwa mujibu wa shirika la habari la kimataifa la Reuters. Nchi zimegawanyika kuhusu misimamo yake kushughulikia maambukizi ya virusi vya korona. Marekani ambayo ina idadi kubwa ya kesi duniani, takriban milioni 3.91, Rais Donald Trump ameonya kwamba hali inaweza kuwa mbaya zaidi kabla haijawa nzuri. Nchi tano zenye kesi za juu ni Brazil, India, Russia na Afrika Kusini. Reuters inaripoti ugonjwa unazidi kuenea kwa kasi kwa Marekani, ambayo nusu ya idadi ya maambukizi na nusu ya idadi ya vifo inatokea Marekani. Tunakwenda kupumzika kidogo, tutarejea baada ya tangazo hili. Usiondoke kando ya televisheni yako, ambapo siku ya leo kama ujuavyo ni Jumatatu na Idi Ligongo atajitupa uwanjani kwa ajili ya kuletea taarifa za michezo.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na taarifa ifuatayo ni ya kusikitisha. Andrew Mlangeni, kiongozi wa kampeni za kupinga ubaguzi wa rangi Afrika Kusini na ambaye alifungwa pamoja na aliyekuwa rais wa nchi hiyo Nelson Mandela mwaka 1964 baada ya kesi ya uhaini, amefariki akiwa na umri wa miaka 98. Mlangeni aliyetumikia kifungo cha miaka 26 jela ni mtu wa mwisho kufa kwa washitakiwa waliohusika katika kesi hiyo baada ya kuwa amelazwa hospitali akisumbuliwa na maumivu ya tumbo. Taarifa ya ofisi ya rais wa Afrika Kusini imesema Rais Cyril Ramaphosa aliyepambana pamoja na Mlangeni kupinga ubaguzi wa rangi na kumaliza utawala wa wazungu amemwelezea kama kiongozi mwenye uadilifu na anayejali utu. Amesema kifo chake kinakamilisha historia ya zamani na kuacha mwelekeo wa baadaye kwenye mikono ya wale waliobaki. Mlangeni alizaliwa mwaka 1925. Mwaka 1951 alijiunga na vuguvugu la vijana wa chama cha African Congress kilichopo madarakani sasa, na baadaye alipelekwa nje ya nchi kwa ajili ya kupata mafunzo ya kijeshi. Mashambulizi katika jimbo la kaskazini mwa Msumbiji, Cabo Delgado, yanaendelea kusababisha watu kukimbia makazi yao, huku serikali ikishutumiwa kwa kushindwa kukabiliana na mashambulizi yanayofanywa na wapiganaji wa itikadi kali za Kiislamu. Askofu wa Pemba, mji mkuu wa jimbo hilo, analaani jinsi jumuiya ya kimataifa ilivyokaa kimya kutokana na ghasia hizo zinazoendelea. Hapa Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi.
Mashambulizi hayo yaliyoanza tangu mwaka 2017 katika jimbo la Cabo Delgado lenye utajiri mkubwa wa gesi kaskazini mwa Msumbiji yanaripotiwa kuongezeka mnamo miezi michache iliyopita. Kijiji cha Makomia ni mmoja wapo ya vijiji vilivyoshambuliwa hivi karibuni. Kufuatana na asasi isiyo ya kiserikali Akelda, karibu watu 1,100 wameuliwa tangu wanamgambo wenye itikadi kali za Kiislamu kuanzisha kampeni yao ya mashambulizi, na maelfu wamelazimika kukimbia makazi yao wakikimbilia Pemba, mji mkuu wa Cabo Delgado, na kupatiwa hifadhi katika kanisa la Katoliki. Askofu wa kanisa hilo la Katoliki mjini Pemba, Luis Fernando Lisboa, amekuwa sauti ya kulaani hali hiyo ilivyo na kutahadharisha juu ya maafa yanayosababishwa na vita hivyo.
Irmãos com guerras. A guerra no Iraque, a guerra... Nós não podemos tratar essas pessoas como números. São pessoas.
Hatuwezi kuwachukulia watu kuwa ni takwimu tu, ni binadamu, na kila binadamu anakuwa na hadithi.
E atrás de cada pessoa está uma história, está um trauma vivido nessa guerra.
Kuna msongamano ya akili kutokana na vita, huenda kutokana na kupoteza makazi yao, au kwa sababu wameona jamaa wa familia zao wakiuliwa, au huenda jamaa zao hawajulikani walipo.
Ou porque perdeu casa, ou porque viu ser morto um familiar seu, ou porque não sabe onde está um familiar.
Wachambuzi nchini Msumbiji wanailaumu serikali ya Rais Filipe Nyusi kwa kutoshughulikia mapema vilivyo tatizo hilo la kaskazini mwa nchi yake.
Após 2 semanas de trabalho árduo de busca e salvamento, ação de emergência.
Mwezi Mei, jeshi la taifa liliripoti kuwaua wapiganaji 50 katika mapigano mawili tofauti katika jimbo hilo la kaskazini ambako wapiganaji wamefanya mashambulizi 11 mwaka huu. Askofu Lisboa akizungumza na shirika la habari la Lusa anasema wamezoea vita huko Iraq na Syria na sasa kuna vita huko Msumbiji, lakini bado hawajaona uungaji mkono unaohitajika kutoka nje.
Aquela solidariedade que deveria ter. E por isso mesmo, quando a pessoa não está dentro, não está sentindo na própria pele, não está vendo com os seus olhos, é muito difícil de entender.
Watu wengi wamefadhaika, na hivyo hatuwezi kutegemea kuwapatia chakula pekee. Ni jambo dogo tu. Chakula ni muhimu kweli, inakuwezesha kuendelea kuishi, lakini baadhi ya watu wamefadhaika sana kutokana na madhila yanayowakumba.
Eu até entendo isso. Mas quanto mais nós tomamos contato com a realidade, quanto mais nós nos interessamos, quanto mais nós vemos realmente
Kwa hivyo tunashuhudia matatizo ya kiakili, na hivyo kunahitajika msaada wa kijamii.
Kundi la Ahlu Sunna wa Jamaa linalodhaniwa kuwa na uhusiano na kundi la Islamic State limedai kuhusika na mashambulizi, na katika siku za hivi karibuni mashambulizi yameongezeka huko Cabo Delgado na kuzusha matatizo makubwa kwa serikali ya Maputo na makampuni ya kigeni yaliyowekeza mabilioni ya dola katika mradi wa gesi inayopatikana katika bahari ya Hindi. Makampuni ya Exxon Mobil ya Marekani na Total ya Ufaransa hivi sasa ndiyo yanaendesha mradi wa kutengeneza kiwanda kikubwa kugeuza gesi kuwa majimaji rahisi kwa kusafirisha nje. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Springdale, Maryland.
Shukran Abdu Shakur Abud, kazi nzuri. Na kufungwa kwa shule za kibinafsi kumeathiri kwa kiasi kikubwa maisha ya walimu wa shule hizo. Zaidi ya robo tatu ya walimu wa shule za kibinafsi hawajapokea mishahara yao ya miezi 4. Tusikie taarifa hii ya Ubabdi kutoka Nairobi.
Muhula wa pili unapokaribia kufika kikomo, kwa kawaida muda huu wanafunzi wangekuwa bado madarasani kwa masomo, lakini tangu janga la COVID-19 kubisha hodi, sasa wanafunzi wako nyumbani, hali hii ikitarajiwa kuendelea hadi mwakani. Kufungwa kwa shule na taasisi za kiufundi sawa na vyuo vikuu nchini Kenya kumewafungulia walimu msururu wa masaibu, hasa wale wanaohudumu katika shule za kibinafsi. Mzigo huu aidha si mzito kwa wanafunzi kama ilivyo kwa walimu. Mwalimu Ibrahim Olala akisema tegemeo lake la mapato sasa limesalia na masomo ya mitandaoni.
Katika mwaka huu nilikuwa nina mipango mingi ya kufanya, lakini kwa sasa hizo mipango zote zimeathirika, na jinsi mnavyojua sisi kama walimu hatulipwi, na sasa tunategemea wazazi ambao wamejitolea ili sisi tufunze watoto wao online.
Wanafunzi wakiendelea na masomo mitandaoni, walimu wanasakamwa na shida, mawazo chungu nzima, wasijue ni lini hali itakuwa bora kwao. Sara Rapando, mwalimu katika shule ya kibinafsi nchini Kenya, ni miongoni mwa maelfu ya walimu wanaopitia hali ngumu zaidi baada ya shule kufungwa.
Unapoangalia katika nyumba hii mahali nipo katika hii nyumba moja hivi, nimekaa hapa kwa mwezi mmoja tu. Nilikuwa naishi kule kwa nyumba nyingine kubwa ambayo ilikuwa inanitoshea vizuri. Sasa hivi inabidi maisha hutaweza kulipa nyumba na bado upate chakula. Ikabidi nihame nitafute nyumba ambayo nitaweza kujikidhi.
Peter Ndoro, mkurugenzi mkuu wa chama cha shule za kibinafsi nchini Kenya, anasema zaidi ya shule 100 za kibinafsi tayari zimefungwa kutokana na uhaba wa fedha za kuziendesha, hatua ambayo inaziweka nafasi za ajira za walimu 1600 wa shule za kibinafsi kwenye njia panda.
Shule za kibinafsi kwa sababu saa hizi ziko in distress, hazina pesa. Kuna nyingi zao ambazo zitaweza kufunga kwa sababu hawataweza kulipa kodi. Tuko na zingine ambazo hazitaweza kufikia mwaka kesho kwa sababu ya kukosa senti ya kuweza kukimu mahitaji yao, na hazitafungua hata wakati shule zitakapofungua Januari. Kwa hivyo shule ambazo zimeathirika kwa sasa ni nyingi, na shule ambazo tunapata kama saa hizi tumepata ripoti ya mashule zaidi ya shule 100 ambazo zimefunga kabisa.
Tayari waziri wa elimu nchini Kenya Profesa George Magoha amekiri kwamba serikali haina uwezo wa kutoa msaada wa kifedha kwa shule za kibinafsi wakati huu wa janga la COVID-19. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Marekani imeuagiza ubalozi wa China huko Houston kufunga ndani ya siku 3 ikidai ni hatua ya kulinda mali na taarifa za Wamarekani, ikifuatiwa na kushuka kwa ushirikiano baina ya nchi hizo mbili. Beijing nayo imeshutumu amri hiyo na kutishia kujibu. Chanzo cha habari kimesema China ilikuwa inatathmini kufunga ubalozi wa Marekani katika mji wa Wuhan. Uhusiano wa Marekani na China umeharibika tangu kuzuka kwa virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 kwenye mji wa Wuhan mwanzoni mwa mwaka huu. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imethibitisha agizo la kufunga ubalozi mdogo wa China huko Houston baada ya wizara ya China kuripoti kuwa imeagizwa kufunga ofisi zake. Kumradhi, nilikutaarifu kwamba tutakuwa na habari za michezo na Idi Ligongo, lakini leo ni Jumatano, ni BMJ Muridhi. Huku kukiripotiwa wiki hii kwamba majaribio ya chanjo ya kuzuia maambukizi ya COVID-19 yameonyesha matumaini makubwa, wabunifu wa kiteknolojia nao hawajabaki nyuma. Kampuni moja ya Ujerumani inaendelea na mchakato wa kuimarisha app yake mpya ambayo inadaiwa kuwa na uwezo wa kutofautisha iwapo kikohozi au cha afya ya mtu itatokana na COVID-19 au la. Ripota wetu wa masuala ya sayansi na teknolojia BMJ Muridhi huyu hapa kutuarifu.
Kampuni itwayo Odd yenye makao yake katika jimbo la kusini mwa Ujerumani la Bavaria imebuni app ambayo kwa kutumia mfumo wa kompyuta maarufu artificial intelligence Inatofautisha dalili mbalimbali ikiwa ni pamoja na kujua iwapo mtu anakohoa au kupiga chafya kwa sababu ameambukizwa virusi vya korona au la. Ukiwa na app hii kwenye simu yako, iwapo unahisi dalili zozote za ugonjwa, hata kama ni homa ya kawaida, unachohitajika kufanya ni kujirekodi ukikohoa, ukipiga chafya au hata ukizungumza tu.
Unterschiede und die Merkmale automatisiert auf Basis dieser KI.
App yenyewe inatumia mbinu za teknolojia ya artificial intelligence na kufananisha kikohozi au chafya yako na zile za wagonjwa wa korona. Kampuni hii inasema kwa kutumia app hii ni rahisi kufahamu taarifa za kibinafsi kama vile umri, jinsia na hali yako ya afya bila wewe kuzungumza. Dagmar Shula ni mkurugenzi mkuu na mwanzilishi mwenza wa kampuni ya Odeering.
Also unsere App wird jetzt in Kürze für eine ganz kleine Kohorte schon zum Testen vorrangig sein.
Kwa kipindi kifupi, app yetu kimsingi imefanyiwa majaribio kwa kundi dogo la watu.
Wir werden diese App dann auch, sobald wir die Konfidenzmaße erhöhen konnten, auf einen relevanten Level, wovon wir ausgehen, dass das in Kürze möglich sein wird, auch der Allgemeinheit zur Verfügung stellen.
Tutaitoa kwa umma hivi karibuni watu watakapoanza kuwa na imani ya kutosha, na tuna matumaini kwamba hilo litafanyika muda sio mrefu kutoka hivi sasa.
Das ist der erste Schritt.
Hiyo ndiyo hatua ya kwanza kabla hatujaanza kuwaambia watu wajitolee na kupeana data zao.
Dann bitten wir auch um Datenspenden und darum, diese App quasi sozusagen mit der Datenspende.
Hata hivyo, Shula anakiri kwamba bado kuna kazi nyingi ya kufanya kabla ya app hii kukubalika, kwani wanahitaji kupata taarifa nyingi za watu wa kujitolea ili kupata imani ya kutosha. Kwingineko, lakini bado tukisalia kwa masuala ya app za simu za mkononi, wamiliki wa maeneo ya burudani kama mabaa nchini Uingereza wanakabiliana na changamoto za kila aina katika kujaribu kuwashawishi wateja kwamba ni salama kwenda kubugia vileo katika migahawa au baa zao. Kati ya kanuni zilizotolewa na serikali ni kuhakikisha kwamba ni rahisi kwa wanaojivinjari kujulikana ni nani waliotangamana nao, ili iwapo watapatikana kuwa wana maambukizi ya korona, itakuwa ni rahisi kuwapata wengine waliokaribiana nao. Sasa kampuni ya software ya Uingereza imebuni mfumo ambao unarahisisha maisha ya watu ambao wanapenda vinywaji vyao kwenye baa. Kwa kutuma ujumbe tu usemao ningependa kinywaji changu kwa namba maalum ya baa ambayo mteja angependa kuitembelea, muuzaji anathibitisha kwamba ni salama kwa mteja huyo kupata kinywaji chake.
Hello, how are you?
Hi, I'm well. Can I have a gin and tonic, please?
Can I see your safety serve badge, please? Thank you.
Julian Hooker wa kampuni ya teknolojia ya Zing ni mbunifu wa software inayotumika kulitekeleza hili.
It's a really good solution from Zing.
Hili ni suluhisho zuri sana kutoka Zing.
We're super happy with it.
Tunafurahia sana.
In terms of tourism, it gives people an understanding of what the requirements are.
Nadhani kwa mfano watalii wanaelewa kile kinachohitajika kutoka kwao. Nafikiri mwishowe watalikumbatia, kwa sababu siku zijazo kitakuwa ni kitu cha kawaida kwamba itabidi upeane taarifa zako binafsi kila unapoingia kwa biashara yoyote, iwe ni hoteli, baa au duka.
I think long term they will embrace it, and because it will probably become pretty much normal that you're going to have to give your details when you go into any
Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho.